Bila kukawia, watatusomea neno la Bwana katika kitabu cha Daniel 3:26 na pia na 3 tena 30. Tusomee 3:26 na 3:30. Karibu. 3:26, 3:30.
Tunasoma kitabu cha Danieli 3:26 tena 3:30. 26 inasema, kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraki na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni nje huku. Ndipo Shadraki na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto. Tunaenda 30. Kisha mfalme akawakuza Shadraki na Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli. Amen.
Amen. Shangilia sana ajili ya neno la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Neno letu la siku ya leo linasema baada ya jaribu ni mwinuko. Shangilia tena ajili ya utukufu wa Mungu. Wala baada ya jaribu ni kuinuliwa. Kwa kweli hakuna mtu anayependa jaribu mfikie. Hakuna. Leo akikwambia kwamba kuna jaribu itakufikia, hautafurahi, kwa sababu hakuna ambaye anapenda jaribu, hakuna. Kwa sababu jaribu inaumiza. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini jaribu ndani ya maisha yetu ya Ukristo ni mtihani. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mtihani ambao unatuhimiza katika imani yetu, wala unakomalisha imani yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kitu ambacho nampendea sana Mungu ni kwa sababu Mungu hawezi kuruhusu jaribu ikupate ambayo iko juu ya uweza wako, ambayo iko juu ya imani yako wewe. Yaani unapoona jaribu inakuja kwako, ujue kwamba hiyo jaribu iko sawasawa na imani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kweli Mungu hawezi kubali jaribu ambayo iko juu ya uweza wako ikupate, haiwezekani. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio kwa maana nikasema ya kwamba jaribu inatuhimiza katika safari yetu, katika maisha yetu ya kila siku. Bwana Yesu apewe sifa. Ingawaje hatupendi tujaribiwe, ingawaje hatuwezi penda tuishi maisha ya jaribu kwa sababu ni maisha ya machungu, lakini vile vile tunahitaji kuvipitia. Bwana Yesu apewe sifa. Hata na Yesu aliyapitia. Bwana Yesu apewe sifa. Watumishi waliotutangulia huko mbele waliyapitia. Wakristo waliotutangulia huko mbele waliyapitia. Hata na sisi pia tutayapitia. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nitakwambia ya kwamba Mungu yuko na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana nimesema kichwa chetu cha neno kinasema baada ya jaribu ni mwinuko. Hapa tumesikia neno la Mungu ambao wametusomea. Hizi ni habari za mfalme Nebukadneza. Bwana Yesu apewe sifa. Na wa vijana watatu ambao walijulikana kwa majina ya Shadrach, Meshach na Abednego. Hawa wa vijana walimpendeza Mungu, walifanya yaliyo mema machoni pa Mungu kwa wakati wao. Na wao pia walipitia kwenye jaribu wakati ya utawala wa huyu Nebukadneza. Neno la Mungu linasema, ukianza pale kwenye sura ya 3, ilifikia wakati katika huyo utawala huyo mfalme Nebukadneza alienda kuinua sanamu ya dhahabu. Urefu wake ulikuwa ni ziraa 60, upana wake ulikuwa ni ziraa 6. Yaani kilikuwa ni kikubwa zaidi cha dhahabu. Na wakakwenda kutoa amri ya kwamba wakati wa uzinduzi ya sanamu hiyo ya dhahabu, kila mtu atakwenda kushuka Na kuiabudu, kushuka na kuitukuza. Lakini hawa vijana watatu, Shadraka, Meshaki na Abednego, waliposikia maneno hayo walienda kusemezana, wakasema sisi hatuwezi, kwa sababu walijijua wao ni wanani, walijua wao nini wanahitaji kufanya. Haiko kila kitu mimi kama Mkristo, wewe kama Mkristo unahitaji kukifanya. Hapana, sio kila kitu. Walijua ya kwamba tunahitaji tu kumshujudia Mungu, tunahitaji tu kumwabudu Mungu, hapana kitu kingine, hapana mtu mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Wakasema sisi ingawaje vitakuwa hivi hatutayafanya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu walijitambua sisi ni wakina nani.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sisi ni wakina nani? Ikabidi sensibilisation ikaingia, wakakwenda wana, sijui kama kule Burundi niliwahi kuona mtu mwenyewe anaenda anatangaza, hey, siku fulani patakuwa reunion fasi fulani. Sijui kama na kwenye mliwahi kuviona hivyo. Watu waliingia watu na kwenda kuwatangazia watu ya kwamba siku fulani tutazindua ile sanamu ya dhahabu ambayo huyu mfalme ameinua. Habari ilienea fasi yote, na wakawaambia ya kwamba mtakaposikia sauti ya firimbi, mtakaposikia sauti ya zeze, mtakaposikia sauti ya kinubi, sauti za ngoma, kila mmoja wenu yende akashuke na kushuhudia sanamu hiyo. Habari zikaenezwa kote, na wale wa vijana wakasikia, lakini wakasema sisi hatutafanya hivyo. Wakakaa kimya. Bwana Yesu apewe sifa. Wakajibakilia zao kimya, kwa sababu kuna vitu vingine unahitaji kuwa haraka kuongea. Bwana Yesu apewe sifa. Unahitaji kubaki kimya. Wakabaki kimya, wakasema sisi tunasubiri tu hiyo siku, lakini sisi hatutafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Siku hiyo ikafika, siku ya uzinduzi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unajua wakati panakuwa na uzinduzi mahali, inakuwa ni siku ya show, ya shamra shamra. Bwana Yesu apewe sifa. Inakuwa ni siku ambayo kila mtu anatarajia aifike, nijionee, nione nini itatokea siku hiyo.
Yeah.
Na vijana nao wakasema sisi tuko tu, ifike na sisi tutajua venye tutafanya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo siku sasa ikafika. Neno la Mungu linasema ya kwamba filimbi zimepigwa, ngoma zikapigwa, zeze zikapigwa, vinubi vikapigwa, watu wote wakashuhudia ile sanamu. Lakini wa vijana watatu, Shadrach, Meshaki na Abednego, wao hawakushujudia sanamu hii, wakakataa. Wakasema sisi hatutashuka.
Amen.
Ingawaje ni amri ya mfalme, ingawaje ni amri yenye nguvu ya aje, sisi hatutafanya hivyo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu vingine kama viendane na mapenzi ya Mungu, hata baba yako akikwambia mwambie hapana.
Yeah.
Sikufundishi kumkatalia baba yako, lakini kuna vingine havijaendana mapenzi ya Mungu, unaweza sema hapana hiki. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu tunahitaji kuyafanya yanayomtukuza Mungu, yanayomuinua Bwana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Hivi baba yako wakuya kwambie kamata sumu uende muue mtu, na wewe unasema juu babangu alisema naende kuua, unafanya vizuri? Unamwambia baba, Biblia inasema tusiue. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu mimi sitafanya hivyo, kwa sababu Mungu atanihukumu.
Yeah.
Wakakataa kwa sababu walijua ya kwamba wakushujudiwa tu ni Mungu wa mbinguni, Mungu mwenye nguvu aliyeumba mbingu na nchi, tu ndio wakushujudiwa, hapana sanamu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakabaki wima, hawakushujudia sanamu hiyo. Wachochezi wakawaona. Unajua kama maisha yetu ya kila siku tuna watu ambao ni wachochezi. Hata wewe hujaona jambo, watakuja kwako kukuonesha jambo.
Bwana Yesu atusaidie sana. Hata kama wewe hujajua kitu, watakuja ili wakuambie kitu fulani. Wakaenda mpaka kwa mfalme, wakamwambia mfalme, ulitoa amri ya kwamba wakati wa uzinduzi ya sanamu ya dhahabu kila mtu atakwenda kuishujudia. Lakini wale vijana watatu, Shadraki, Meshaki na Abednego, wale ambao umewatia kwenye uongozi wamekataa. Bwana Yesu atusaidie sana. Wamekataa kufanya vile. Huyu mfalme akasema, nenda mkawalete hapa. Vijana wakaenda wakaletwa, na hawakuogopa kwenda kwa mfalme. Bwana Yesu apewe sifa. Wakafika mpaka kwa mfalme, na walipofika kwa mfalme, mfalme akawaambia, hiyo ni dharau, hata mkatale neno langu, hata mkatale amri yangu mimi mfalme. Basi ikiwapendeza, wakati mtakaposikia tena firimbi, zeze, vinubi, ngoma, ingelikuwa vizuri msujudie sanamu. Lakini wao wakasema, sisi hatuwezi kufanya hivyo mfalme. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi hatuwezi. Naye akasema, kama hamwezi, nitaona sasa huyo Mungu atakayewaokoa katika mikono yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakamwambia, sisi tunaye Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu ambaye hashindwaki, Mungu aliyetenda maajabu jana, ambaye anaendelea kutenda maajabu leo, atatuokoa na hiyo mikono yako. Bwana Yesu apewe sifa. Mfalme akakwenda kupatwa na hasira. Biblia inasema ghadhabu ikamjaa mfalme. Bwana Yesu atusaidie sana. Siku moja nilifundisha hapa juu ya hasira. Mtu ukikasirika utafanya nini? Nimesema utafanya mabaya. Si ndio? Nimesema siku nimefundisha juu ya hasira. Ukikasirika, matokeo ya hasira ni kutenda mabaya. Mfalme akakasirika, akasema sasa hao wananizoea. Wakatupwe katika nini? Tanuru la moto. Bwana Yesu apewe sifa. Na akaamuru ya kwamba ule moto uongezwe nguvu mara 7 kuliko kama jinsi ulivyokuwa mbele. Bwana Yesu atusaidie sana. Leo wengine labda leo wengine wangesema tunakubali. Lakini wao hawakukubali. Wakasema ingawaje viko hivyo haina shida. Tunaye Mungu mzima. Tunaye Mungu mwenye nguvu. Tunaye Mungu mwenye uweza. Bwana Yesu apewe sifa. Unapopita kwenye jaribu, ujue ya kwamba Mungu yupo. Mungu hawezi kukuacha. Kenye kitatuma wewe usiwe mshindi ni jinsi utatembea na zile jaribu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukitembea vizuri, lazima mwinuko wako utauona hapo mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Jaribu wakati na kupata, usifikirie ya kwamba Mungu amekuacha. Hapana. Kuna mengine Mungu anaacha yatupate kwa sababu tujue ukuu wake zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Hawakutikisika imani, wakasimama imara. Ingawaje walikuwa ni wageni, ingawaje kulikuwa kuna maavantage mingi za kuwa kama mtu ni kiongozi, unaweza kujiuliza, nikikataa nitatoshwa. Lakini wakasema sisi hapana. Wakakubali kwenda katika hiyo moto. Moto kaongeza mara 7, wakakamatwa, wakakwenda kutupwa. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu linasema wale ambao walienda kuwatupa ndio walikwenda kupata shida. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio walikwenda kuumia. Wao wakakwenda kuingia katika ule moto, hawakukwenda kupata shida yoyote. Neno la Mungu linasema walikuwa wakimwimbia Mungu nyimbo za sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Nilisema hata unapopita katika matatizo mengi, jifunze tu kumuinua Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa. Endelea kumuinua Mungu hata kama kuna shida fulani unakumbana nayo, unakabiliana nayo, endelea kumuinua Mungu, atatenda kazi ndani ya maisha yako. Waliendelea kumsifu katika ile tanuru la moto, wakaendelea kumuimbia katika ile tanuru la moto, na huyu Bwana hakuwaacha. Bwana akawa pamoja nao katika ule moto. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu neno lake ni kweli. Anasema tunapopita katika maji wala katika moto, yeye atakuwa pamoja na sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Wakakaa kwenye moto yule. Ule mfalme akakwenda kuangalia sasa tena ile tanuru. Kufika pale akakutana wale watu bado wako, bado hawajakufa, bado hawajaumizwa na kitu chochote, mili yao haijaharibika, ingali vile vile, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na wao. Bwana Yesu apewe sifa. Eti alipotazama vizuri akaona ya kwamba hawako watatu tu, lakini akaona ya kwamba kumeongezeka na mwingine amekuwa pamoja na wao. Bwana Yesu apewe sifa. Unapopitia shida, ujue na Mungu yuko na wewe, hauko peke yako. Bwana Yesu apewe sifa. Hauko peke yako, na ndio kwa maana uhitaji kumwacha Mungu. Watu wengi wanapojaribiwa wanamwacha Mungu, wanapopitia kashida kadogo wanamwacha Mungu, na pale sasa hauwezi kufikia mwinuko. Wakati unajaribiwa na unamwacha Bwana, basi umeanguka tena sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini wakati unajaribiwa na unakaza Mungu, uko mbele, kuna mwinuko wako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Eti palikuwepo na mwingine ambaye alikuwa pamoja na wao. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikuambie siku ya leo, inawezekana kuna watu walikutangazia ya kwamba wewe hautaishi, lakini wale wale watu ndio watakuja tena kukutangazia ya kwamba wewe utaishi. Bwana Yesu apewe sifa. Inawezekana kuna watu ambao walisema wewe hautabarikiwaka, lakini tena wale wale ndio watatangaza baraka zako. Bwana Yesu apewe sifa. Mfalme akakwenda tena kutangaza habari njema. Akakwenda kuambia watu wake, nimekwenda kwenye lile tanuru, nimetazama, nimeona mtu mwingine akiwa pamoja na wale wa jamaa, na bado wale wa jamaa ni wazima. Bwana Yesu apewe sifa. Hawajaenda fasi kwa sababu walikuwa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu walikuwa na mwenye nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Mfalme akatangaza akasema wale watu wanahitaji kutoshwa katika tanuru lile. Wakazogelea lile tanuru. Mfalme akasema, Shadraka, Meshaki na Abednego, tokeni nje ndani ya tanuru hilo. Bwana Yesu apewe sifa. Na wajamaa wakatoka wakiwa vizuri, bila shida yoyote, wakiendelea kushangilia, wakiendelea kumtukuza Bwana ambaye amewatetea, ambaye amewapigania, ambaye amewaonekania. Bwana Yesu apewe sifa. Wakatoshwa katika lile tanuru la moto wakiwa wazima bila shida yoyote. Bwana Yesu apewe sifa. Ule ule mfalme ambaye alitangaza wakatupe katika tanuru la moto, yule yule tena ndiyo sauti yake ilitumia kwa kusema wakatoshe katika lile tanuru la moto. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna na wengine wanakuambia hutafika mbali, lakini wale wale ndio watasema ule ashakafika mbali. Bwana Yesu apewe sifa. Wale wanaokutamkia yasiyofaa siku ya leo, kesho watakutamkia yanayofaa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini itatokana na jinsi utasimama na Mungu wako, itatokana na jinsi utatembea na huyu Bwana wako. Utafikia miujiza ya Mungu, kwa sababu Mungu ni mwema ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema muwatoe nje, njooni huku nje. Wakatoshwa nje. Kwenye mstari wa 30 tusomee tena tusikie.
30 inasema, kisha mfalme akawakuza Shadraka na Meshaki na Abednego Katika wilaya ya Babeli.
Kisha mfalme akawakuza Shadraka na Meshaki na Abednego katika ule wilaya wa Babeli. Shangilia sana ajili ya utukufu wa Mungu. Akawakuza, akawaweka juu. Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya lile jaribu lao, wakakuwa watu wa hatari. Kila mtu ametamani akutane hata na Shadraka, akutane hata na Abednego, akutane hata na Meshaki, amuone, kwa sababu walikuwa watu wenye heshima. Bwana Yesu apewe sifa. Ipo Mungu mwenye heshima atakaye kuheshimisha, ingawaje unadharauliwa, yeye yupo tu. Mtumainie yeye, mtegemee yeye. Ingawaje siku ya leo unalia hiki na kile, Mungu atatenda. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atakata njia mahali pasipokuwa na njia, ataleta furaha mahali palikuwa na machozi, mahali palipokuwa na machozi yeye atapanguza, kwa sababu ni Mungu mwema. Inabidi tu kumtumainia.
Amen.
Inabidi tu kutembea naye vizuri.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Inabidi kujua ya kwamba haya kama Mkristo ninaweza kuyafanya, haya kama Mkristo siwezi kuyafanya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana sisi tuko tofauti na wale ambao hawajamjua Yesu.
Yeah.
Tuko tofauti sana. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kama wewe hujamjua, kama mtu hajamjua Yesu, anafanya kila kitu anachokipenda. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Lakini kama wewe umemjua Yesu, hauwezi kufanya kila kitu unachokipenda.
Amen.
Utajicontrol maneno yako, utacontrol mivalio yako, utacontrol kila kitu, kwa sababu hauko kama wale. Yesu amekubadilisha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuna wakati moja, Papa Brown ashimame kwanza kidogo. Shimama papa. Mara mingi sana watu wanakuwa wananizania kama Papa Brown mimi ni mkubwa yake, lakini yeye ndio mkubwa yangu. Najua labda kuna wengine wanaweza shangaa leo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wananiambia mbona umejikamata mkubwa zaidi, umejikamata hivi zaidi. Lakini nitakwambia kwamba kuna nyingine majukumu. Ukiwa na majukumu kuna jinsi ya kujikamata na ndani ya yale majukumu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama mnanisikia. Kwa sababu majukumu ninayokuwa nayo yananifanya nitembee sawa sawa na ile majukumu. Bwana Yesu apewe sifa. Shukuriwe papa. Sio kusema najikamata mzee, hapana. Lakini ni majukumu ninayoyavaa. Leo kwa mfano, simama tena papa. Kidogo tu moya moya kidogo. Kwa mfano, si unaona papa kisa anavala pale. Anavala vizuri. Lakini mimi nikivaa hapa, watu wote watasema, "Aye pastor leo amevaa ai." Kweli bongo? Lakini iko bien. Anajivalia bien ni nani yake wa amen. Bwana Yesu apewe sifa. Asante sana papa. Bwana Yesu apewe sifa. Simama tena mke wangu. Simama pale. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona jinsi mke wangu anavaa, kwa sababu inaendana na huduma anayobeba. Bwana Yesu apewe sifa. Shangilia sana ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vingine vinaendana. Angependa labda naye atie wengine angelipenda, lakini papa anamwambia mama, unaanza enda mbali. Kumbuka tunabeba mzigo. Bwana Yesu apewe. Shangilia sana ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana sisi ni nini? Ni kioo. Sisi ndio tunawafunza. Yaani tukitembea vizuri na nyinyi mtatembea vizuri. Lakini sisi tukianza fanya vingine na nyinyi hamtakuwa vingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio kwa moto ni mdogo, mke wangu ni mdogo sana. Lakini tayari sasa ukimuona sema yule ni mama mkuu, lakini kwa sababu ametembea sawa sawa na majukumu anayoyabeba. Shangilia sana ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Chunguza unatembea aje ndani ya Ukristo wako, maana baada ya jaribu kuna mwinuko.
Amen.
Lakini kama ulitembea vizuri na Mungu,
Amen.
Apewe